Ndugu mtazamaji wa Yomajisa TV, hili ni lambo la kina mama ambao wanavua samaki wa asili. Tupo katika kijiji cha Mwandoya na kata ya Mwandoya, wilaya ya Meatu, mkoani Simiyu. Hii yote ni kwa sababu ya njaa, hasa upande wa mboga. Baada ya kugundua kina mama wanasumbuka sana na upande wa mboga, wakaamua kutafuta jenereta ili waweze kupata mboga. Kwa jenereta wanatumia kuhamisha maji kwenda sehemu ya pili. Na huyu ni fundi mitambo ambaye anatengeneza jenereta ili iweze kuwaka. Mafuta yameisha, anaongezea ili iweze kuwaka wapate kuendelea na kazi yao. Hili lote ni lambo, na haya maji inatakiwa yote yaishe, wabaki samaki tu, samaki wa asili wanaitwa kamongo. Hapa ni washiriki au washirika wanaohusika katika tukio zima la uendeshaji. Lengo kubwa ni kupata samaki. Wote hawa ni vijana wa kijiji cha Mwandoya. Tunakutana na mama mmoja hapa. Mama, unaitwa nani?
Naitana naona tena shunene.
Anaitwa Mwanate Enesi. Vipi changamoto kuhusiana na haya maisha mnayoyapitia?
Maisha yana gali madimu baba kusawa makūbī balabu mumakaya kūnū ndio maana tūkūkesha malambo shene kūkobaga masamaki makūbī atīho mumakaya.
Anasema yani ni shida ya mboga kwa katika kijiji cha Mwandoya wanasumbuka sana, ndio maana wanateseka ili kuweza kupata hawa samaki.
Tūkūlombaga ababunge badambīlīje na badiwani kūtūdenhela malambo matale agakūdūla kūpandīka samaki bbihī.
Wanaiomba serikali hasa wabunge na madiwani waweze kuwatengenezea angalau namna fulani ili mboga iwe rahisi.
Baluhile abanhū ūmumakaya kūnū makūbī nhwīlī batīnajo. Bakūkoyaga gīkī dūhū ndio maana ūlū otalile hūna otalila kūmalambo ūpandīke ikūbī balya abaana gūtī bene ndio maana ūkūbonaga banegele bakalaga henaha balindīlile ikūbī haha.
Anasema yani wanateseka sana katika kijiji chao, kwa wanaomba yani serikali iweze kuwasaidia ili waweze kupata mboga.
Ūbonaga ūnene nakūgela henaho.
Yeye anasema anakomea hapo. Huyu ni mama mmoja na yeye ni miongoni mwa wavuvi wa asili. Mama, unaitwa nani? Anaitwa Pili. Vipi changamoto kuhusiana na samaki hawa wanaopatikana hapa? Mnawapataje hawa samaki? Anacheka, anaogopa. Haya ndo maisha ya kijiji cha Mwandoya, hasa hasa kwa wale wanaosumbuka upande wa mboga, wako katika hili eneo, ni tukio zima. Kwao tunazidi kuiomba serikali iweze kuwasaidia ipate namna fulani angalau ili iwatengenezee hata bwawa wao wanavua samaki au waweze kupandikiza samaki. Asante sana. Nani akina mama ambao bado hawajawa ni majasiri wa kuongea? Mama, unaitwa nani? Huyu anaitwa Mwanamboje. Vipi kuhusiana na mboga, kweli naona mnapata shida. Mnasemaje kwa serikali, wasaidieje?
Omunke na diwani atenhele libwawa tolotula hiheshe. Tukoyagele kobe ndoho mmakaya.
Anaiomba serikali iweze kuwasaidia hasa mbunge wa jimbo la Kisesa Luhaga Joelson Mpina ambaye ni waziri wa mifugo na uvuvi aweze kuwatafutia namna wapate bwawa ili wawe wanavua samaki kwa ukaribu zaidi, kwa urahisi zaidi. Mama, asante sana, tutalifikisha kwa wahusika.
Wabeja baba.
Watoto vipi, mnasemaje kuhusiana na hili swala zima la uvuvi? Wao wanataka mboga. Na hapa namuona binti mmoja mrembo wa kijiji cha Mwandoya. Hadi warembo wapo jamani. Binti, unaitwa nani?
Naitwa Diana.
Unaitwa Diana. Vipi hali ya maisha ya Mwandoya? Msimcheke jamani, anaeleza.
Ni mbaya sababu hatuna mboga.
Hali Anasema hali ya maisha ya Mwandoya ni mbaya kwa sababu ya kukosa mboga. Ukosefu wa mboga ni shida, ni shida. Na hawa ni vijana Wanaopatikana katika kijiji chetu cha Mwandoya, na hao wanataka waeleze changamoto inayowakabili hasa kuhusu mboga. Kijana unaitwa nani?
Naitwa Dwashiona.
Unaitwa nani?
Dwashiona, mkazi wa Mwandoya.
Dwasho, na vipi kuhusiana na changamoto ya mboga hapa Mwandoya
Changamoto ya mboga kama ndugu yangu ninavyoona, ukame, mvua inyeshi. Kwa hiyo inasababisha watu waje nani kwenye mito wavue samaki ili wapate mboga.
ili wapate mboga waweze kula? Unaiambiaje serikali kuhusiana na hili swala la ukosefu wa mboga?
Serikali kama serikali bwana, tunaomba tu tusaidie, hata utoke kama mfuko tu wa wananchi, angalau wapate hata kiasi kidogo cha mboga ili tudumu bwana, maana tunahangaika sana, mboga hamna.
Asante sana, tutalifikisha. Kijana unaitwa nani?
Naitwa Haruni Salumu.
Nani?
Haruni Salumu.
Haruni Sarumu, vipi kuhusiana na maisha haya ambayo mnaishi kwa sasa? Naona ni giza sasa, usiku umeingia na bado mko mtoni, vipi?
Maisha ni magumu sana kwa sababu mboga ni adimu sana. Yaani inabidi wazazi wetu inabidi yani waje huko hangaike sana kuvua samaki. Basi kufanya hivi nyumbani hatuli.
Unaiambiaje serikali? Maana unasema kweli bila mboga ugali hauendi, na kweli wazazi wanakuja kuteseka ili waweze kupata mboga watoto waweze kula. Unaiambiaje serikali?
Serikali naiambia kwamba inabidi tuletee, yani watuchimbie bwawa, samaki wawepo kwa wingi. Nitashukuru kwa hilo.
Asante Bwana Harun. Tunakutana kijana mwingine hapa. Kijana unaitwa nani?
Mimi naitwa Elias.
Bwana Elias, habari za saizi? Vipi kuhusiana na haya maisha ambayo yani mnateseka hasa hasa upande wa mboga?
Watu wa mboga mimi nataka hivi.
Ndio.
Serikali tusaidie ilete bwawa tupate mboga. Watu wasio wanasumbuka.
Anasema na yeye serikali ilete bwawa waweze kupata mboga ili waweze kula.
Mimi nakomea hapo.
Asante sana, tutalifikisha. Hayo yote ndio maisha hasa ya kijiji cha Mwandoya, wanateseka kuhusiana na mboga. Kwa hiyo na huyu ndio Majisa mwenyewe, tunaiomba serikali uweze kuwasaidia wananchi wa kijiji cha Mwandoya kama wanavyoomba, kwa sababu wanateseka kuhusiana na mboga. Wanaiomba serikali iweze kuwasaidia ili waweze kupata mboga kwa urahisi, na hasa hasa kwa mbunge wa jimbo la Kisesa Bwana Joelson Mgina aweze kuwasaidia, awachimbie bwawa waweze kupandikiza samaki, watakuwa wanavua, atakuwa amewarahisishia sana kwa ajili ya mboga. Asante sana, tunashukuru na tunaiomba serikali kweli iweze kulichukulia hili swala maana ili waweze kupata mahitaji yao muhimu. Asante sana.